Haya ni maamuzi ambayo yana faraja zake. Lakini ndugu watumishi, mradi huu wa jengo hili umeanza mwaka 2016. Mimi nikiwa diwani nilikuwa mwaka mmoja tu. Tunaanza dodoso la kujenga hili jengo tukiwa na Mheshimiwa Kashunju akiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri na mbunge akiwa Bilakwate na viongozi wengine ambao walihusika, lakini tukiwa na wakuu wa wilaya pamoja na viongozi wengine kwa maana ya mradi huu. Serikali iliamua kujenga jengo la utawala wilaya yetu na wilaya zingine. Kwa hiyo ukianzia 16 mpaka leo tuna miaka 7. Kuna hamu gani ya kufanya kazi? Sehemu nyingi ambapo wanafanya watumishi wanapenda kazi, asilimia kubwa ni ofisi ambazo wanafanyia kazi. Kwa hiyo ukiwa na ofisi rafiki na nzuri, na wewe unafurahi kuishi mle ofisini. Lakini tumepatana na wakandarasi hawa ambao wanafanya mradi ambao kwa mazingira haya ndio unasikia hawawezi kumaliza mradi 100% uwe kama tunavyotaka kama hatumo ndani ya mradi. Kwa hiyo sisi kuingia kwenye jengo kutasaidia vile ambavyo vilikuwa vinaleta shida shida vinafanya nini? Vinaisha. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwa kweli walioanzisha Kyerwa tulishawapa pongezi, na sisi tunaoendelea na kujenga Kyerwa tuendelee kujipongeza kwa sababu tunafanya kazi. Watumishi tupambane, Sheikh amesema umoja na mshikano ndio nguzo yetu. Leo mlikuwa na shida ya viti, meza hizi sijui nini nini nini. Na kila idara ina fedha. Kwani kuna idara haina fedha? Mkurugenzi, si kila idara ina fedha?
Wana hela.
Mnaweza mkawa mlikuwa mnafikiri kabati tulinunua tuliweke wapi? Jengo lenyewe halieleweki. Sasa tumeshapata mradi. Tumepata jengo. Kila ofisi ya mkuu wa idara yeyote ionekane ni ofisi kweli ya bosi ya kiongozi, kwa sababu mkuu wa idara yeyote naye anaongoza watu wengine. Kwa hiyo hata wale wananchi wanaokuja kupata huduma kwenu akute kweli wewe ni mkuu wa idara, ofisi yako inaridhisha. Kyerwa, mimi niwaambie watumishi, mnafanya kazi nzuri mno. Yaani ninyi mnapiga kazi. Kwa nini nasema hivyo? Wilaya yetu ina move. Yaani wilaya yetu kwenye soko la, ukienda kwenye mkoa tuna soko, yani hatuko nyuma. Sisi hatusemi sasa kama wa mwisho. Tunasema kwenye namba za katikati au za kwanza. Sasa na watu gani wanafanya? Maana yake ninyi. Sasa kama ninyi mnafanya na sisi tuna move kwamba hao watumishi waishije? Wataendelea kufanya kazi hizi. Kwa hiyo leo mkija kwenye huu mradi, maana yake mnaweza mkafanya zaidi tukafika hata 100%. Jipigeni makofi. Si ndio? Kwa hiyo tukiwa tunasimamiana na mkurugenzi akiwa anasimamia idara zetu, lazima tuhakikishe tunaheshimu na tunakubaliana na viongozi wetu ili tuhakikishe tunafanya kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini sisi kama halmashauri tumewapongeza, tunawashukuru. Kazi hii ni nzuri, lakini tumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fedha hizi bilioni 5 ni hela nyingi. Mheshimiwa Samia kwa kweli ana haja ya kupongezwa na kupigiwa makofi makubwa kama jinsi ya. Lakini tumshukuru mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Msofe, Mama Msofe. Mama Msofe alipokuja tulikuwa tunaona tu kawaida kawaida tu. Ndipo tulikuwa tunaonaona. Lakini wao maamuzi yake naye ndio hivyo, yani sisi mdogo mdogo. Mtu aliniambia hivi, wewe mbona kwenda kwa waziri kumuuliza mnaenda kwenye jengo? Sasa mimi si mwenyekiti wa halmashauri, mimi na kamati zangu, sheria inaniruhusu kuamua jambo kwenye msingi. Tumeamua. Kwa hiyo viongozi wetu washukuru, lakini pia tumshukuru mbunge ambaye naye amekuwa akipigana hizi fedha tulikuwa tunazipata hizi, naye alishare kabisa kuhakikisha na kufuatilia kwenye wizara Mheshimiwa Bilakwate kwa maana ya jengo hili. Na leo nilikuwa naongea na katibu wake nikasema sisi hapa tunaingia kwa haraka haraka kwa sababu ya speed yetu, tunataka mradi uanze. Vikao rasmi vya kupongezana na kushukuriana kama kula kuku na vitu vingine vitakuwa ni baadaye. Lakini leo kwa sababu watumishi inabidi waendelee kazi, lazima tuanze ili na ninyi mtatukuta tunaendelea. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wetu na wale watangulizi tunawapongeza, lakini na sisi tuliopo tujipongeze kwa sababu sisi ndio tunatoa dira inayoendelea kwa wale walioiandaa.